Uvida TV.
Hai, hii ni Uvida TV na mimi naitwa Manembo. Maswali na majibu ndio mtindo wetu. Leo hii tuko Sokoine University of Morogoro, SUA. Maswali na majibu, twende tukajione. Ah, bana, mambo vipi?
Safi kwema.
Safi mzima.
Ah, fresh.
Naitwa
Naitwa Adam Kazoya.
Adam Kazoya, wewe unajishughulisha na nini au unasomea ni masomo gani hapa?
Na mimi ni mwanafunzi wa hapa SUA, nasoma BVM, Bachelor of Veterinary Medicine.
Bachelor of?
Veterinary Medicine.
Ah. Wow, Bachelor of Medicine. Hebu rudia tena.
Bachelor of Veterinary Medicine.
Anahusika na nini hawa?
Hii inadili na kutibu, yani tiba ya wanyama.
Tiba ya wanyama.
Sayansi ya tiba ya wanyama.
Kwa hiyo ni mtaalamu wa wanyama.
Ah, ndio.
Sawa sawa. Bana, tuko na mtaalamu wa wanyama hapa. Mimi nitamuuliza swali dogo tu moja. Hivi waziri wa afya anaitwa nani?
Waziri wa afya
Tanzania, waziri wetu wa afya anaitwa nani?
Waziri wa afya anaitwa Dorothy Gwajima.
Dorothy Gwajima.
Yeah.
Eh bana, safi sana. Makamu wa rais?
Makamu wa rais anaitwa
Anaitwa makamu wa rais Kassim Majaliwa Kassim?
No.
Anaitwa makamu wa rais.
Sasa sometimes mambo yanakuwa mengi ila kutoka Kigoma kule nani yule?
Au si? Nani?
Jina ni
Kigoma. Kweli umpatia kabisa jamani, mzaliwa wa Kigoma wewe.
Ndio.
Ah, zamani alikuwa waziri wa fedha. Anaitwa Philip Mpango, si ndio?
Philip Mpango ndio.
Sawa. Wewe ni kitu gani hapa duniani kwako ni favor sana ukikifanya unajisikia amani, unaridhika sana, ni kitu gani?
Kitu ambacho nikikifanya na jisikia amani ni kwamba ninavyokuwa na marafiki, yani tunakuwa tuna enjoy, tunapiga story, tunabadilishana mawazo. Hicho ndio kinanifanya nakuwa na amani sana.
Kwa hiyo wewe unapenda kupiga story.
Ya, napenda sana kupiga story.
Au sio? Eh bana, asante sana.
Ya, asante.
Fresh bro, mzima kabisa.
Mzima. Naitwa nani ndugu yangu?
Will Hardy Theodore,
Yule hadi wewe unasomea nini hapa?
Animal Science bro.
Animal science.
Eh, si tuna deal na sana sana management ya wanyama na ku increase production.
Unashika na wanyama sio? Ah, okay.
Eh,
Mtaalamu wa wanyama bwana. Swali dogo tu ndugu yangu. Hivi waziri wa afya anaitwa nani?
waziri wa afya wa
Tanzania. Tanzania. Waziri wa afya.
bro anatoa kidogo kidogo
Ah, si unajua masala ya basi waziri wa elimu na science technology.
ya unajua kidogo bwana, mimi masuala ya siasa sijafuatilia niko siko nao familia.
Ah, upo nayo mbali kabisa. Ah. Kwa hiyo wewe kifupi waziri wa afya umfahamu. Sawa sawa. Wewe kitu gani ambacho unapendelea ndugu yangu
Katika criteria ipi yani?
duniani hapa? Kwa mfano mimi nikiangalia movie ni kwangu inakuwa favor sana. Au nikiangalia msanii gani ambaye anakuvutia sana?
Mimi nikisikiza music nakuwa fresh bro. Konde Boy kwa sababu ana hustle.
Ah, nyimbo yake ya kwanza Konde Boy inaitwaje?
Yeah. Ayola.
Aiyola, sio? Sawa sawa. Konde Boy alishawahi kuwa kwenye management ya Wasafi.
Of course.
Kwenye management ya Wasafi pale kuna Diamond Platnumz.
Yeah.
Ah, nitajie mameneja wawili wanao manage Diamond Platnumz.
Kuna Sallam SK.
Sallam SK, Malafu Mwenye Ngumu.
Na mwingine Mkubwa Fella.
Kubwa Fella. Kubwa Fella hivi katika vyeo vyake serikalini ni nani ukiachana na management yake pale ya Wasafi?
Mkubwa Fella na maybe Babu Tale.
Babu Tale. Ah, Kubwa Fella yeye ana. Okay, Babu Tale ni nani?
Nafikiri Babu Tale sijui mbunge sijui wapi huko Morogoro wapi huko sehemu moja inaitwaje sijui ni Gurunyembe sijui ni wapi huko sikumbuki fresh lakini ni mbunge fulani kama.
Morogoro sio. Gurunyembe. Tambua, lakini unatambua ni mbunge sio? E bana, bado tupo Sokoine University of Agriculture mkoani Morogoro. Tuko na Blaza. Blaza, mambo vipi?
Salama brother, mzima kabisa.
Mzima? Unaitwa nani?
Naitwa Maxon Kagenzi, nasoma Animal Science mwaka wa tatu.
Mwaka wa tatu wa Animal Science. Wewe ni mtaalamu wa wanyama sio?
Ndio.
Tuko na fundi na gwiji mafundi wa wanyama. Ni ya Blaza, wewe unamfahamu waziri wa afya?
Waziri wa afya na mfahamu,
Unafahamu anaitwa nani?
anaitwa Somebody Kayoko.
Somebody Kayoko wa Tanzania hapa.
Yeah. Eh,
Sasa Blaza, unapendelea kitu gani? Kitu ambacho unakipenda sana hapa duniani kujifunza.
kujifunza ndio
Ah, au kitu chochote kile una.
kitu ambacho kina faida kwangu kidogo, napenda sana nijifunze, kwa sababu naamini kwamba maarifa hayana mpaka.
Ah, okay. Sasa kwenye vitu hivyo vya kuenjoy, wewe una enjoy na kitu gani?
Ndio. Napenda sana kusikiza mziki na redio.
Kusikiliza muziki na redio.
Ndio.
Msanii gani kwako wewe ni favor hapa Bongo?
Alikiba.
Alikiba.
Yeah.
Ah, ngoma gani Alikiba ambayo unaikubali sana?
Amo.
Amor.
Yeah.
Sawa, hii albamu yake imezindua juzi eh?
Ndio. One, one, one run two.
Hebu nitajie ngoma tano hivi, tano tu kutoka kwenye ile albamu tano tu. Hizi mkono. Ya kwanza Amor hiyo hiyo.
Mto tano.
Kwanza, ya pili
Ya pili Bwana mdogo.
Bwana mdogo yuko na nani? Yuko na Patoranking, si ndio?
Ranking, ya.
Pale ni mistari miwili pale, mistari miwili pale ni miwili tu.
Da, upande huo bro sipo vizuri.
Haupo vizuri. Okay, tena nyimbo ya tatu.
Nyimbo ya tatu Oya Oya.
Oya oya, si ndio nyimbo ya nne?
Nyimbo ya nne. Actually hapo kidogo naona kama Fred hajapanga vizuri.
Au okay, msanii wa namba 2 mwingine naye mkubali hapa Bongo.
Sasa namba 2 naye mkubali hapa Bongo kidogo na mkubali kidogo wa Harmonize.
Harmonize. Yeah. Sasa unafahamu Joe Biden?
Joe Biden namfahamu.
Joe Biden ni nani?
Sikia. Joe Biden ni rais wa 78 wa Marekani.
Rais wa 78 wa Marekani. Yeah. Okay, Joe Biden kabla ya kuwa rais kipindi Obama yuko madarakani. Joe Biden alikuwa na cheo gani pale?
Biden alikuwa makamu wa rais wa Obama.
Makamu wa rais wa Obama.
Yeah.
Ana safi sana. Sawa. Unaifahamu misitu ya Amazon?
Naisikia.
Naisikia.
Yeah.
Hivi ile iko Amerika Kaskazini, sio?
Iko Amazon na I think iko Brazil.
Iko Brazil. Amerika ipi? Kaskazini, kusini?
Brazil ipo Amerika Kusini.
Kaskazini au kusini? Amerika Kusini.
Yeah.
Sawa, taja nchi mbili ambazo zinapatikana Amerika Kaskazini.
Korea.
Korea?
Amerika Kaskazini.
Amerika Kaskazini. Korea. Amerika Kaskazini.
Bado.
Bado.
Yeah.
Okay, mimi naanza na United States of America. Nyingine?
Hapo pengine bana, hapo bado.
Au sio? Bana, asante sana.
Bado hajasoma vizuri.
Mimi nashukuru sana.
Tuko pamoja.
Haina mbaya.
Shukrani.
Mambo.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Naitwa nani?
Naitwa Devota D. Nicholas.
Devota D. Nicholas. Unasomea nini hapa?
Soma BVM first year ambao ni veterinary medicine.
Sasa, wewe unapendelea kitu gani bwana Devota?
Mimi napenda sana michezo, especially football.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Timu gani unashabikia hapa Bongo?
Bongo mimi nashabikia Yanga.
Ya, wow. Hey. Wananchi. Sawa, unamfahamu kipa wa Yanga?
Kipa wa Yanga no, yani kwa Yanga anashabikia, ni mshabiki wa mpira lakini so as such kivile. Nafahamu baadhi ya wachezaji.
Watano wewe. Wachezaji watano wa Yanga nitajie.
Kuna Faisal Toto,
Fei Toto ni lazima umjue Fei Toto.
kuna Mayele,
Mayele, Fisto Mayele, eh?
kuna somebody anaitwa amesajiliwa juzi juzi hivi anaitwa Star, I know Star Boy, so Star Boy.
Boko, John Boko. Juzi juzi.
Nimesahau.
Okay, mwingine umewasahau.
Wengine nasahau.
Sawa. Ah, wow. Haji Manara unamfahamu?
Ndio.
Ni nani?
Ni msemaji wa Yanga sasa hivi.
Kabla ya kuwa Yanga alikuwa
Alikuwepo msemaji wa Simba.
kwa msemaji wa Simba. Sawa sawa. Kuna swali lingine tofauti na michezo.
Ndio.
Waziri wa afya anaitwa nani?
Waziri wa afya sijui.
Waziri wa afya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Najua aliyepita, aliampo ametekuliwa tayari.
Ambaye ni nani?
Ummy Mwalimu,
Ambaye sasa hivi Ummy Mwalimu ni waziri wa nini?
TAMISEMI.
TAMISEMI.
Ya.
Sawa sawa. Waziri wa fedha anaitwa nani?
Filipo Mpango ndio.
Filipo Mpango, waziri wa fedha.
Ndio.
Na makamu wa rais anaitwa nani?
Makamu wa rais. Oh, ndo huyo huyo.
Ndio huyo Filipo Mpango. Wow, Filipo Mpango ana vyeo viwili. Waziri wa fedha na makamu wa rais.
Hamna.
Ah, okay.
Hamna, anacho kimoja sasa hivi ni makamu wa rais ya.
Ah, okay. Kwa hiyo waziri wa fedha
Ndo simjui.
asante.
Okay, thanks.
Haya. Mama.
Poa.
Naitwa nani?
Naitwa Elizabeth Stanislaus Kitiwili.
Elizabeth. Eliza, unasomea nini hapa?
Nasomea Biotechnology and Laboratory Science.
Sasa, kitu gani kilichokuvutia mpaka ukaamua kusomea hayo mambo?
Of course ni kozi ambayo iko widely na inahusisha sana mambo ya laboratories nyingi za viwandani, za research centers na kwingineko. Most ambayo ilikuwa imeniplace kwenye hii kozi ni kwamba my dream was about afya, yani nilikuwa nataka sana kusomea masuala ya afya. So nilipomaliza advance nikaona kwenye mambo ya faculty za afya kubwa kama udaktari, nursing ya degree nilikosa. Kaona kuliko niende mambo ya diploma tena nikaanze nursing au CO, it's better kuchagua kitu ambacho kinaendana na plan B of my life. Kwa nikaona it's better kusoma BLS.
Sasa umegusia swala la afya hapa. Afya. Hivi waziri wa afya anaitwa nani?
Waziri wa afya kwa sasa
Sasa.
Namfahamu aliyepita alikuwa Ummy Mwalimu, sasa hivi anaitwa nani, Gwajima, someone Gwajima.
Gwajima. Sawa sawa.
Yeah.
Umeniambia unapenda gospel. Goodluck Gozbert unamjua?
Yeah.
Unamshabikia?
No, mostly, lakini nyimbo zake nasikiliza.
Nyimbo zake unasikiliza.
Lakini sio fans wake.
Okay, nyimbo gani ya Goodluck Gozbert unaipenda sana?
Shukurani.
Shukrani.
Kama si wewe.
Kitu gani kilichokuvutia kwenye Shukrani mle mpaka ukaona?
Nyimbo ya Shukrani kwa ujumla ameelezea shukrani zake kwa Mungu, yani the way Mungu anamlinda, the way Mungu ambavyo binadamu hatustahili lakini Mungu anafanya. Kwa hiyo kile kitu kimenivutia zaidi kwenye nyimbo yake, lakini pia ameimba kwenye mandhari ambayo si ya kurukaruka sana, si ya yani unaleta usikivu mzuri, yani ukisikiliza you can get something.
Sawa sawa. Last question.
Yes.
Si ndio? Swali la mwisho, unafahamu Donald Trump?
Donald Trump, yeah. Kidogo lakini alikuwa rais wa Marekani if I'm not wrong.
Kuanzia mwaka gani mpaka mwaka gani?
Kwa kweli sifahamu kuhusu hilo.
Asante.
Asante pia.
Mambo?
Poa.
Mzima.
Wa afya.
Naitwa nani?
Siwema.
Siwema.
Yes.
Mambo?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Naitwa nani?
Joyce.
Joyce. Joyce, unasomea nini hapa SUA?
AGC. Agriculture General.
Rudia tena.
Agriculture General, Bachelor in Agriculture General.
Bachelor in Agriculture General. Na Siwema?
Bachelor of Agriculture General.
Kwa nini umeamua kusomea Bachelor of Agriculture General?
Kwanza, napenda sana mifugo, napenda kujua zaidi kuhusu mifugo na mimea.
Kuhusu mifugo na
Most important ni mifugo.
Mifugo.
Yes.
Mfugo gani wewe ambao unaupenda sana?
Kuku.
Kuku.
Yeah.
Wow. Na wewe kwa nini umeamua kusomea hiyo?
Binafsi napenda pia.
Unapenda? Mfugo ambao kwako wewe ni favor, she said kuku. And you?
Kwa mara ya kwanza sikuwa nakipenda, lakini baada ya kuingia huku Nilipenda.
ndo kaanza.
Nilijikuta tu nimependa kwa sababu sijui, kwa sababu nilikuwa familia. Baada ya kujua nikapenda.
Sawa. So kwa nini unapenda kuku? Why kuku kwako wewe na? Eh? Why ni kuku?
Kwa sababu kwanza kuku wana soko cha kwanza.
Kwanza hilo.
Yes, ingawa ni expensive kuwafuga hadi kuanzisha kuja kufuga, lakini ni watu ambao ni commercial sana, wanauzika. Tukisema upande wa mayai yanaenda sana, tukisema upande wa kuku mwenyewe kumuuza hivyo. Alafu markets kuna kuku aina mbili, wale wa kisasa na kienyeji. Wa kisasa ni wale ambao kama utaanzisha biashara yako ni wale ambao wanaweza kurudisha hela yako kwa haraka, kwa sababu ndani ya miezi 3 unaweza ukauza ukapata hela yako.
Sawa sawa.
Yes.
Hao ni kuku. Ng'ombe unampenda?
Mimi napenda kila mfugo, ila ni vile tu nimekuwa interested kwenye nini?
Kwenye?
Mimi kila mfugo napenda. Ila ni vile tu kinacho ni interest mimi, ninachokipenda mimi.
Sawa, mimi ningependa nikuulize swali.
Niulize.
Kwenye ng'ombe pale. Tupe kidogo, mnielezee kidogo tu matibabu ya ng'ombe inakuwaje kwaje. Kwa mfano ng'ombe anaumwa.
Ng'ombe kama anaumwa, cha kwanza kabisa kama umeitwa kama daktari wa mifugo, cha kwanza utakachotaka kutakiwa kukifanya ni kuuliza, kupata historia ya huyo mnyama unataka kumfanyia matibabu. Ndio kitu cha kwanza na cha muhimu.
Okay.
Baada ya kupata historia ya mnyama kidogo, then unaweza ukaanza kumwangalia huyo mnyama mwenyewe physically, umuone anaonekanaje, kwa sababu unapokwenda kutibu tayari una some signs kwamba nikiangalia hizi ninaweza nikapata concept kwamba huyu anasumbuliwa na kitu gani. Kwa hiyo lazima examine kwanza mnyama, then ndo unaweza ukaona furthermore kama unamtibu au unafanyaje au unamshauri vipi mkulima afanyaje au yule mfugaji unamshauri vipi.
Sawa, sasa nina swali moja kidogo, tunasema little bit complicated but it is a question. Kidogo changamoto lakini ni swali la kawaida sana. Talijibu yoyote kwa yote atakayekuwa tayari. Waziri wa mifugo anaitwa nani? Waziri wa mifugo anaitwa nani?
Kwa sasa hivi sijui anaitwa nani.
Lakini aliyepita?
Mimi namjua aliyepita Alikuwa ni waziri wa kilimo na mifugo.
Ambaye ni nani?
Ambaye alikuwa Gerald Kusaya. Alikuwa na nili, alikuwa nini mratibu. Wanasema wakitoka waziri anaifuata ile Katibu.
katibu. Okay.
Ndio naimfahamu mimi. Kwa sababu huyo nilifanikiwa hata kumuona.
Ah, okay, ndio maana ukamjua.
Eh, ndio maana nikamjua, lakini mwingine simfahamu. Yaani mbali na hapo simjui mtu mwingine.
Ah, okay. Basi mimi naomba niseme asanteni sana. Mungu awabariki.
Okay, karibu tena.
Ah, nasema tukiwa Sokoine University of Agriculture, SUA kifupi chake, mkoani Morogoro, Morogoro mjini ndipo mahali ambapo kinapatikana. Maswali na majibu leo ndio ilikuwa kitu ambacho tunakifanya hapa Sokoine University. Naitwa Manembo na hii ni UVIDA TV. Please subscribe, like, comment, usisahau na kushare. Subscribe, like, comment, usisahau na kushare.